Kuwepo kwa sababu leo asubuhi tumeanza vikao vya kamati kuu kwa muda wa siku tatu, na hata leo tulikuwa tunaendelea navyo asubuhi, lakini nilimweleza Mufti kutokana na shughuli hii muhimu na kwa heshima kubwa nilionayo kwa viongozi wa dini wakiwemo Waislamu, ni lazima kikao chetu nitakiharakisha, lakini ikiwezekana nikifupishe, tukiahirishe mpaka kesho, ili nije kushiriki na ninyi katika hafla hii muhimu sana, ndugu zangu Waislamu. Na ndiyo maana mliona ilibidi tukabadilishe nguo zetu haraka haraka za kijani ili tusije tukawakwaza baadhi ya viongozi. Na ndiyo maana mnamuona hata Mzee Mangula kofia yake tu ndiyo ya kijani, lakini vingine vyote ni rangi tofauti. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda kuwathibitishia serikali ninayoiongoza iliyoko madarakani, ambayo ninyi wenyewe ndiyo mmetukabidhi kuiongoza, siku zote tutasimama pamoja na Waislamu, tutasimama pamoja na Wakristo, tutasimama pamoja na hata wale ambao hawana dini kwa ajili ya kuipeleka nchi yetu katika maendeleo ya kweli. Napenda pia niwashukuru sana ndugu zangu Waislamu kwa kura zenu nyingi nilizozipata, kwa sababu mlinipigia kura na leo ndio tumekutana hapa. Ninawashukuru sana. Tumeambiwa tushukuru sana kwa mambo yote tunayotendewa mema, na Mheshimiwa Mufti amezungumza hapa, asiyeshukuru binadamu hawezi hata akamshukuru Mungu. Sipendi nikapewe adhabu kule mbinguni kwa kutokuwashukuru ninyi kwa kura nyingi mlizonipa. Asanteni sana. Ndugu zangu, leo tumekuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kumbukumbu kubwa ya kuanzishwa Baraza la Waislamu BAKWATA, ambao lilianzishwa rasmi tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 68. Leo ni tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2018. Miaka 50 ni mingi sana. Ukimwona kijana mwenye miaka 50 haitwi tena kijana, ameshaanza kuitwa mzee. Na miaka 50 ina changamoto nyingi. Napenda nichukue nafasi hii, ndugu zangu BAKWATA na ndugu zangu Waislamu kwa ujumla, kuwapongeza sana. Nawapongeza kwa dhati kwa kusherehekea na kukumbuka miaka 50 tangu BAKWATA imeanzishwa. Ninafahamu katika miaka 50 mimi kama kiongozi wenu ndani ya serikali ninatambua mambo mengi yamefanywa, mengi sana. Hata huu umoja ndani ya Waislamu ni kitu kikubwa sana. Hapa ninajua hata katika dini yenyewe ya Kiislamu kuna Suni, kuna Shia, kuna nani, lakini leo wamekusanyika hapa wote. Ninawapongeza sana ndugu zangu BAKWATA na ndugu Waislamu kwa umoja huu. Umoja huu tuuendeleze katika kulijenga taifa letu, lakini pia katika kudumisha amani zetu. Ninatambua pia kwamba katika kipindi cha miaka 50 katika huduma za jamii, afya, elimu, maji na kadhalika zimeweza kufanywa na taasisi mbalimbali za Kiislamu. Naibu Katibu Mkuu, Wa BAKWATA ameeleza hapa kwamba katika kipindi hicho cha miaka 50 mpaka sasa hivi kuna shule pamoja na vyuo mbalimbali vinavyotoa elimu zaidi ya 34. Lakini ameeleza pia kwamba vituo mbalimbali vinavyotoa huduma za afya ikiwemo na hospitali na kadhalika ziko zaidi ya 24. Lakini najua angeweza kutambua na kutaja ni visima vingapi vimechimbwa katika kipindi hiki. Si ajabu napo vingekuwa ni vingi sana. Lakini angetaja pia kwamba katika miaka hiyo 50 ni watu wangapi wameufata Uislamu wa kweli, ni watu wangapi wameokoka kumfata mtume wetu, ni watu wangapi ambao wameshughulika katika masuala yale ambayo tunafundishwa kwenye Qur'an. Idadi itakuwa ni kubwa zaidi. Na ndiyo maana nasema kwa dhati kabisa, ndugu zangu, leo ni siku muhimu sana kwa Waislamu wote, hasa Waislamu wa Tanzania, kwa kuweza kuifikia siku hii tukiwa hai, lakini kuifikia siku hii tukiwa wamoja. Ombi langu kwenu, tuendelee kudumisha umoja wetu, tuendelee kuitunza amani yetu, tuendelee kuyaendeleza maendelezo yetu, tuendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu wetu, tuendelee kufuata mafundisho yote ya mitume wetu. Ninajua katika njia hiyo tutafanikiwa sana. Kikubwa kinachotuchelewesha sisi wote saa nyingine ni migogoro. Migogoro ndani ya Uislamu, migogoro ndani ya Wakristo, migogoro yoyote kati ya mataifa na mataifa, migogoro kati ya mtu na mtu, ndiyo chanzo kikubwa cha kutuchelewesha katika kwenda mbele. Na nina uhakika migogoro yote huwa inaletwa na shetani. Mimi niwaombe ndugu zangu, tusimame imara katika kuliendeleza taifa letu. Napenda niwathibitishie kabisa, serikali ninayoiongoza inayapenda madhehebu yote. Na ndiyo maana rafiki yangu Mufti amezungumza hapa kuhusu msikiti. Alipokuja mfalme wa Morocco ambaye ni rafiki yangu sana, yapo niliyomuomba ya kiserikali, lakini nikasema lazima nimuombe kitu kimoja cha kujenga msikiti mkubwa sana katika Tanzania. Sikumuomba kanisa, nilimuomba msikiti. Inawezekana watu wengine wangeshangaa sana, ni namna gani mtu anayeitwa John Joseph anaweza akaomba msikiti badala ya kuomba hata kujenga kanisa. Mimi ninaamini Mungu wetu ni mmoja. Mimi ninaamini katika Uislamu au katika Ukristo, sisi wote tunatakiwa tufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana ninamshukuru sana, na jana nilikuwa naongea naye, anafurahi sana na yeye kuona niliomba msikiti. Nataka niwathibitishie ndugu yangu na ndugu zangu wote, siku ya ufunguzi wa msikiti huo msinisahau na mimi angalau nijongee hata kwa pembeni, ili niweze kushirikiana na ninyi katika sherehe hiyo muhimu ambayo. Swala la pili, ndugu zangu, ambalo ningependa nitoe wito kwenu ni kuhusu mali za Waislamu. Nataka nizungumze kwa dhati na mtanisamehe kama wapo nitakaowakwaza, kwa sababu ninapenda nizungumze kilichoko moyoni mwangu bila unafiki. Mali za Waislamu ni kweli kabisa zipo ambazo zimechukuliwa.
Na ninatambua nimeanza kushughulikia kuhusu migogoro ya mali za Waislamu wakati nikiwa waziri wa ujenzi, waziri wa ardhi. Niliwahi kukutana na shehe mkuu wakati ule pale Wizara ya Ardhi nikiwa waziri kuzungumzia mali za Waislamu ni kwa namna gani zimepokonywa au kuchukuliwa. Kikubwa nilichokigundua wakati ule, baada ya kusoma dokumenti nyingi za mali zile zilivyokuwa zimechukuliwa, waliohusika kuzigawa ni Waislamu wenyewe. Walikuwa wanaingia kwenye mikataba, watu wanachukua maeneo, na mikataba ilikuwa ni very complex, saa nyingine kuirudisha ilikuwa ni vigumu. Nalisema kwa uwazi, na ndiyo maana namshukuru sana Mufti Zuberi alipoingia madarakani na mimi nikawa nimeingia madarakani, alinifuata akaniambia, wakati ule ulishindwa, ulikuwa waziri, leo wewe ndio rais, na kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 99 na sheria za matumizi yote ya ardhi ya mwaka 2007, mwenye mamlaka ya ardhi Tanzania ni rais na wewe ni rais. Sasa tusaidie hizo ardhi na mali za Waislamu zianze kurudi. Aliniambia huyu mtani wangu, mtu wa Tanga. Nikasema kwa kweli Bakwata wamepata kiongozi. Na kaniambia amenikazia jicho. Ukishaambiwa na kiongozi mkubwa kama Mufti, maana yake unaambiwa na Mungu, ni lazima utekeleze. Na ndiyo maana nikawaita mawaziri, akiwepo waziri wa ardhi na viongozi wengine wote, wakiwepo wakuu wa mikoa. Kwa Dar es Salaam alikuwa ndugu Makonda, kwamba sasa tushughulike, tuangalie mahali palipo na hizi mali, na kila kiongozi nitakayekuwa nimemteua, awe mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, akashughulikie kurudisha hizi mali. Na ndiyo maana ndugu zangu, mmeona kule Hai shamba na lilikuwa limechukuliwa likarudishwa na mkuu wa wilaya tu nilipomteua, wala baada hajamaliza hata miezi miwili. Zile mali zingine zilizokuwa ngumu kurudishwa nimezifuta na nimeanza kuzifuta, na ndiyo maana Mufti amezungumza hapa kwamba baadhi ya mali sasa zimeanza kurudi. Ninachowaomba ndugu zangu Waislamu, kwa vile baadhi ya mali zimeanza kurudi, msije mkazirudisha tena kule zilikopelekwa. Naomba zikirudi, zirudi zikawe mali za Waislamu. Mali hizi kama ni kiwanja, mnaweza mkazitumia hata katika kuwekeza, mkapata fedha kwa ajili ya Waislamu wote. Ninajua inawezekana wale tuliowanyang'anya na kuwafutia vibali na kurudisha kwa Waislamu watakuwa wamechukia. Ninawaomba kazi yenu ni moja tu, mniombee. Mniombee kwa Mola kwamba nimefanya haya kwa mapenzi makubwa ya Waislamu. Nimefanya haya kwa kujua kweli dhuluma waliokuwa wameipata ndugu zangu Waislamu. Niliamini kwa kuwarudishia nitakuwa natimiza matendo ya kweli ya Mwenyezi Mungu na mitume waliokuja hapa duniani. Kwa hiyo kazi yenu siku zote ni kuendelea kutuombea.
Na ndiyo maana ndugu zangu, siku zote nimekuwa nikiombea kwamba katika kazi hizi za uongozi ni msalaba mkubwa, zinahitaji dua, zinahitaji maombi. Tumekuwa tukifanya mambo mengi katika maendeleo ya nchi. Leo si siku ya kuyaeleza, lakini tumejitahidi katika elimu, kutoa elimu bure. Tumejitahidi kuanza kubadilisha miundombinu yetu ili Tanzania iwe kama Ulaya. Tunajenga reli. Hakuna mtu alitegemea tutakuwa na reli ambayo itakuwa inakimbia spidi ya 160 kwa saa na iwe ya umeme. Tunafanya kwa manufaa ya Watanzania wote wakiwemo.